Hali katika hospitali za umma huenda ikazidi kuzorota iwapo maafisa kliniki watatimiza vitisho vyao na kuwaunga madaktari kwa mgomo wiki ijayo. Maafisa wa kliniki wametoa ilani ya mgomo kuanzia Jumatatu. Tishio hili likijiri siku ya 12 ya mgomo wa kitaifa wa madaktari uliotatiza huduma katika hospitali za umma kote nchini. Maafisa kliniki hawa sasa wakisema kuwa nao pia serikali haijaonyesha nia ya kutimiza ahadi za makubaliano kati yao. Haya yanajiri wakati ambapo waziri wa afya Susan Nakhumicha akisema kama wizara wanafanya juhudi kutafuta suluhu ya kudumu kwa mgomo wa madaktari unaoendelea.
The most unfortunate thing about this is that we have given the government enough time. We have tried diplomacy. We have followed the law. We have gone to the Ministry of Labor. We did conciliation. It failed because the government was not committed. We went to court, and even after they were summoned through an order of the court, they still refused to come to the table.
And this morning, on my way here, I noticed several queues at Ministry of Health. The clinical officer interns are picking their letters. And we are going to ensure that all other cadres pick their letters so that hii kelele ya interns tumalizane nayo for once and for all. But I want to take this opportunity to thank the healthcare workers who have continued to offer services to Kenyans, even as we seek a lasting solution to these perennial problems. Hizi shida hazikuanza na Nakhumicha.